Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Mafatihul Jinan TV, kwa mara nyingine tena nakuja na nasaha ili tupate kuishi kwa mafunzo ya Uislamu, tupate kuelekea alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo naomba tuhusike na aya moja katika Qur'ani iwe kama nasaha kubwa sana itakayotuokoa katika siku ya leo na siku za baadaye. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema katika Qur'ani surati Nisai aya nambari 37. Allah anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, kwamba wale ambao watakaofanya ubakhili, alladhina yabkhaluna, ambao watakaofanya ubakhili. Kufanya ubakhili au kuwa bakhili ni pale ambapo unaambiwa katika jambo la dini na jambo lile una uwezo nalo, lakini unashindwa kulifanya jambo hilo. Huu ni ubakhili. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa bakhili wa kubana mali zake na kushindwa kuzitoa katika dini ya Allah, yeyote atakayekuwa na tabia hii, wayaamuruna nnasa bilbukhli, na akaamrisha watu wengine wawe mabakhili wasitoe mali zao katika dini ya Allah, wayaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi, na wakaficha neema walizoneemeshwa na Allah. Allah anasema waatadna lilkafirina adhaban muhina, kwamba watu hawa ni makafiri wanasubirishiwa adhabu ifedheheshayo siku ya Kiyama. Allah tunusuru na adhabu ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, kuwa bakhili ni sifa mbaya. Kwanza, ukiwa bakhili upo mbali na Allah, ukiwa bakhili upo mbali na Mtume Muhammadi, ukiwa bakhili upo mbali na waumini wenzio. Kadhalika, unapokuwa wewe ni mtu mwenye kutoa mali zako katika dini ya Allah, mtu mwenye kuusapoti Uislamu kwa mali, kwa ilmu, kwa nguvu, ikiwa kwamba utausapoti Uislamu kwa hali uliyokuwa nayo bila kuwa bakhili, fahamu ya kwamba wewe upo karibu na Allah, upo karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika upo karibu na waumini wenzio. Ubakhili ni sifa mbaya sana, tujitenge na ubakhili. Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika dunia hii, Allah akishatupa sisi dini hii ya Uislamu. Kwa mnasaba wa kauli yake Allah anasema, alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum lislama dina, kwamba leo akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeitimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum lislama dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hiyo Uislamu huu tumeridhiwa na Allah baada ya Allah kuikamilisha hii dini na kuitimiza neema zake kwetu, Allah akaturidhia Uislamu kuwa ndiyo dini yetu sisi. Kwa hiyo dini tumepewa na Allah, na hayupo yeyote atakayefanya kazi katika dini hii isipokuwa wewe ulioitoa nafsi yako kumkubali Allah na ukasema kwamba aslamtu lirabbil alamin, mimi nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu, nimekuwa Muislamu, mimi ni Muislamu, nimeufuata Uislamu, nipo pamoja na Uislamu. Wewe ndo unatakiwa uufanyie kazi Uislamu, na hayupo yeyote asiyeitwa Muislamu ukataraji kwamba anaweza akaifanyia kazi dini ya Allah na ikaenda mbele. Ndugu zangu Waislamu, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, kwamba hatujaamrishwa jambo lingine lolote isipokuwa kumwabudu Allah kwa kumtakasia dini yake. Kweli tumeamrishwa kufanya ibada, shughuli tulizonazo duniani, kufanya biashara, kulima, kusafiri na kadhalika. Hivi vitu tunakuwa navyo tu kwa sababu mwanadamu hawezi akaishi bila kunywa maji, hawezi kuishi bila kula, hawezi kuishi bila kufanya shughuli ambazo zinaweza kumfanya aishi katika afya nzuri.
Ndio maana tunalima, wengine wanafanya biashara, wengine wanasafiri katika nchi za kigeni kufanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, kupata mradi, kupata kadha wa kadha. Kila mtu na malengo yake, lakini vitu hivi tunavyovifanya tunafanya kwa sababu tu mwanadamu hawezi akaishi bila kula, bila kufanya chochote, lakini lengo kuu ni kwamba tufanye ibada. Ibada ni jambo lolote lile ambalo Allah analiridhia, ambalo ukilifanya wewe unaandikiwa thawabu. Hii ndio ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupo katika dunia hii kwa lengo la kumwabudu Allah ili tuitakase dini ya Allah, na kuitakasa dini ya Allah ni kuishi katika misingi ya Uislamu. Yaani mwanadamu ajikute popote alipo, akiwa kizani, akiwa shimoni, akiwa barabarani, akiwa nje ya nchi, ajikute ni mtu mwenye kumcha Allah na kumwogopa Allah ala kulli hali. Ndivyo tunavyotakiwa sisi tuishi katika Uislamu huu. Kwa hiyo kuwa bakhili ni jambo baya, ndio maana Allah akasema wa'tadna lilkafirina adhaban muhina, kwamba yeyote atakayefanya ubakhili, atakayebana mali zake akakataa kuzitoa kwa ajili ya Allah, wa'tadna lilkafirina adhaban muhina, kwamba anasubirishiwa adhabu ifedheheshayo siku ya Kiyama. Kwa Kiyama kuna watu watapewa adhabu tofauti, lakini mabakhili tumeambiwa na Allah watapewa adhabu ifedheheshayo. Maana yake mtu anaadhibiwa hadharani, anaonyeshwa kila aina ya ubaya aliokuwa nao, pamoja na ubakhili, adhabu yake inapitishwa hadharani, watu wote wakishuhudia, wa mwanzo na wa mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tunakuwa tukienda misikitini kuswali, tukiwa majumbani tunafanya ibada, au tukiwa katika sehemu tulivu tunamwambia Allah, ewe Mola wetu, tupe pepo tukifa, tujalie tuwe ni watu wa peponi. Ewe Mola wetu, wasamehe wazee wetu walioko makaburini, wape pepo. Ewe Mola wetu, shangazi zetu, dada zetu, rafiki zetu ambao wametangulia mbele za haki, ewe Mwenyezi Mungu, wape pepo, wasamehe dhambi zao. Lakini hii pepo tunaiomba siku zote, hatuwezi tukaipata pepo kirahisi kwa sababu tunaomba dua Allah atupe pepo. Siku moja Nabii Musa alayhi salam alikwenda mlima Sinai kwenda kumuomba Allah. Akamwambia, ewe Mola wangu, nina mambo matatu nataka nikuombe. Allah akamwambia Musa, kabla hujaniomba hayo mambo yako matatu, mimi nakuzidishia matatu mengine yanakuja sita, niombe. Musa akasema, Allahumma as'aluka umran tawila, Mola wangu mimi nakuomba unipe umri mrefu. Allah akasema, ya Musa ibn Imran, la tasalni umran tawila ya Musa, ewe Musa mtoto wa Imran, usiniombe mimi nikupe umri mrefu, bali uniombe nikupe afya njema, kwa sababu afya ikiwa mbaya utachukia uzima na utakubali kufa. Ukiwa na umri mrefu na afya yako ni dhaifu, huwezi kutamani kuwa hai, lazima utakubali kufa. Kwa hiyo niombe nikupe afya nzuri. Ukiwa na afya nzuri utaishi vizuri. Hebu piga mfano leo, mzee mkongwe wa miaka 80 na kitu au wa miaka 100, mzee aliyetimiza miaka 100, shughuli yake inakuwaje? Nadhani mnajua, kwa wale ambao wanaishi katika mazingira ya kulea wazee wakongwe. Yaani mtu akiwa katika umri mrefu na afya yake ni dhaifu, huyo mtu anakuwa anaoshwa chooni, anapelekwa, kulazwa kitandani, akitaka kuota jua unampeleka, unamrejesha, unamtoa, unamrejesha. Yaani unakuwa unaishi katika mazingira hayo. Mwanadamu anakuwa anaishi yani hawezi kujisaidia jambo lingine lolote mpaka watu wamsaidie. Maisha haya ukiwa nayo, afya hii itakuwa si nzuri. Kwa hiyo Allah akamwambia Musa, usiniombe mimi nikupe umri mrefu, bali niombe nikupe afya njema. Ukiwa na afya nzuri utaishi vizuri pia. Nabii Musa akamwambia Allah, as'aluka sabra ala nafsi, Mola wangu nakuomba subra katika nafsi yangu, naomba unipe subra. Allah akamwambia, ya Musa ibn Imran, ewe Musa mtoto wa Imran, usiniombe nikupe subra katika nafsi yako, bali uniombe nikupe majirani na marafiki wawe watu wazuri, kwa sababu wanaoondoa subra ni majirani na marafiki wabaya. Kwa hiyo Musa, usiniombe mimi nikupe subra, bali niombe nikupe majirani na marafiki wawe watu wazuri. Yaani piga mahesabu, uwe na majirani waovu, Majirani ambao sio wastaarabu, utakuwa huna subra. Ukienda kazini muda wote unakuwa na wasiwasi nyumbani, majirani zangu sio watu wazuri, pengine wataingia nyumbani kwangu wanifanyie mambo mabaya. Huna subra. Ukiwa na marafiki wabaya utakuwa muda wote na wasiwasi, marafiki zangu huko kazini sio watu wazuri, pengine wataniharibia kwa bosi wangu, pengine watazungumza yasiyokuwa mazuri, kwa sababu marafiki ulionao sio watu wazuri, majirani ulionao sio watu wazuri. Kwa hiyo muombe Allah akupe majirani na marafiki wema, na ndivyo Allah alivyomwambia Musa, niombe nikupe majirani na marafiki wema. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Musa akamwomba Allah jambo jingine, akamwambia na kuomba jambo la mwisho, Allahumma inni as'aluka aljanna, ewe Mola wangu mimi nakuomba unipe pepo. Allah akamwambia ya Musa ibn Imran, ewe Musa mtoto wa Imran, usiniombe mimi nikupe pepo, usiniombe nikupe pepo, bali niombe nikupe mali, kwa sababu nilipoiumba pepo ilikuwa haina macho ya kutazama, pepo ilikuwa haina masikio ya kusikia, lakini mimi Allah niliiambia pepo sema, pepo ikasema kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un.
Mafatihul Jinan TV, nuru ya Uislamu.